Watu wanaendesha kama vichaa, siku hizi tunawaita zombie drivers. Nature barabara zetu kuna muda ni vumbi, kuna muda ni matope. Na boss muda wote ule ni hatari still. Vumbi manake likitimka uoni. Matope manake akizidi mvua ikinyesha ni rahisi sana kukuvuta kuingiza kwenye ngea magari au kitu gani. Kwa hiyo muda wote huo unahitaji kuwa na akili timamu za kutumia. Kwanza overspeeding, cha kwanza. Cha pili ndio hizo off-roading. Kusumbua wanyama.
Lakini ranger kukamata unafanya hivyo lazima uchapwe.
Una tatizo kubwa sana. Yaani ni tatizo kubwa sana.
Ah, kwa sheria iruhusu.
Lakini sasa shida inakuja wapi Binara? Tuna marenja wengi, hiyo ndio sawa. Lakini hatupaswi kufikia kwa kufuatwa kila saa. Kwamba rrr, oya, unafanya nini hapo? Oya. Tayari sisi kama guide tunajua umuhimu wa kazi zetu na tunajua tunachokifanya kitu gani. Hawa wanyama au ile Serengeti au ile Tarangire pale tusipoitunza leo, sidhani kama watoto wetu watakuja kufaidisha chochote kupitia pale.
Kabisa kabisa.
Kuanzia hizo off-roading, kuanzia destruction of animals na kila kitu. Hawezi.
Haitatoboa, it won't last for long.
Haitatoboa.
Sasa si ni guides, wao ni drivers.
Yes.
Kwa sababu nilienda Zanzibar wakawa wanasema kuna tofauti kati ya guide na beach boy. Kwamba beach boy ndio huyo hapo, kwamba ana access na beach lakini hajui marine life, hajui nini, hajui kitu chochote.
Yes.
Kwa hiyo na sisi huku ni makosa gani ambao madereva wanafanya ambao hata labda wanatuangalia wanatakiwa wajifunze, au ni kwamba watafute tu muda waende shule?
Cha kwanza,